Azza wa Jalla. Kama tulivyosema katika hotuba ya kwanza, tukimalizia katika hotuba ya pili, yazingatie majambo matano tuliyoyasema katika hotuba ya kwanza. Pale anapofariki mtu akaacha mali, ile mali watu tusigawane, isipokuwa tuzingatie mambo matano. Tumesema jambo la kwanza ni madeni ambayo yanafungamana na mali kama zaka na vitu vingine. Jambo la pili ni madeni ambayo yanafungamana na dhati ya yule mwenyewe aliyokufa, alipewe madeni yake. Jambo la tatu ambalo tumelisema ni gharama za kumwandaa huyu maiti zitoke katika mali yake. Jambo la nne ambalo tumelisema hapa ni wasia, kama tulivyosema na kama tulivyofundisha. Jambo la tano ni al-irthu, kurithi. Yakitimia mambo haya sasa, mali inaanza kuwa ni halali kuirithi. Akina nani watarithi? Inshallah ni siku nyingine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله على تمام الكمال. أقم الصلاة.